Mamia ya waumini kutoka maeneo mbalimbali nchini Kenya walifurika katika Mlima Kenya kwa hafla ya maombi ya taifa huku wakikemea kwa vikali visa vya utekaji nyara ambavyo vimeongezeka humu nchini haswa msimu wa Krismasi. Na wakizungumza eneo la Samson Corner kwenye barabara kuu ya Mwea kuelekea Embu, wakili Ndegwa Njiru ametaka serikali ya Kenya Kwanza kumradhi kuwapa wananchi ulinzi wa kutosha, huku akimshutumu Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi Douglas Kanja akimtaka kuelezea wananchi nini haswa kinachoendelea nchini. Kulingana na waumini hawa,wananchi wanapitia hali ngumu ya maisha, huku wazazi ambao wana wao wametekwa nyara na hawajulikani walipo wakiendelea kuumia.
There is no possibility that a government can come out and state that they do not know is abducting our children. So we are putting the government on notice, and we have no apologies to offer to any of them. If the Inspector General Kanja is not aware of who is abducting our children, then we shall put him on notice that tutapambana na wao mundu kwa mundu. When Rigathi told you that the NSIS is dead, you said that it was against the director. We need to reform this country. We are putting Al-Haji Noordin Haji on notice that your department has failed, and we shall not watch you take this country down the drain.
Yale ambayo yamefanyika, mauaji, utekaji nyara, tunayakemea kabisa kwa sababu haifai. Ni ya watoto wadogo sana.
Mimi nataka serikali iangalie watoto wetu na kuwachunga, sio tusikia tu watoto wanaenda na wanauawa kiholela.